Mtazamaji wa KidanStars, tumepata nafasi ya kuzungumza na mchambuzi wa soka hasa hasa soka la wadada katika mashindano haya ya CECAFA yaliyokamilika siku hizi za karibuni. Tunaye hapa Salama Ngale. Mimi ni Sike Fredrick Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi, nipe nyeusi nikupe nyeupe iliyong'aa kama tishu, nikitema kushoto nafukia kulia, alo we, alo tena tabasamu lako.
Kaka, majina yote hayo ni yako.
Na yote napokea mshahara ukija ila uko.
Yaani alo wewe, alo tena. Jina la ukoo hilo.
Bwana Ngale, utamu. Bwana mkabidhi mzigo wake, mkabidhi mzigo wake. Bwana mtazamaji wa Kidani unaweza kushuhudia hapa Ngale anapata vitu vya Azam hapa huku tunafanya story yetu.
Wewe mtoto hajaona.
Mashindano yamekamilika. Kwa tathmini yako ya kiuchambuzi, umeona mashindano ya namna gani kwa ujumla wake kwenye soka la wanawake Afrika Mashariki na Kati?
Yalikuwa mashindano mazuri yenye kuonyesha nguvu pia ya soka la wanawake katika nchi mbalimbali, kwa sababu hizi ni timu bingwa katika mataifa yao. Tofauti na mataifa yote haya, ni Fofila PF pekee ndio timu ambayo haikuwa kwenye kumaliza ligi na kutangaza kuwa bingwa, kwa sababu wao ligi yao ilichezwa nusu wakaenda kwenye AFCON. Lakini mataifa yote yaliyobakia yalicheza ligi yakamaliza na wakawa mabingwa. Kwa hiyo ni timu bingwa zilikutana. Uwekezaji wa soka la wanawake katika nchi mbalimbali zilikutana, timu 8 unazungumzia hapo. Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri pengine kwa upande wao kuliko ama tunaweza kusema uwekezaji umekuwa mkubwa katika soka la wanawake katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Baada ya Vihiga sasa ni Simba Queens. Hawa ndio ma princess ama ndo malkia wa soka la Afrika Mashariki na Kati.
Kiswahili cha Princess wenyewe huwa hawapendi.
Simba ma Queens hawa ndo malkia wa soka la wanawake. Nataka kuniambie Simba ligi haijaanza ya kwetu, lakini ameweza kushiriki mashindano haya na kupata ubingwa. Hii inatoa tafasiri gani kwenye soka la Tanzania la wanawake?
Simba walijipambanua tangu mapema sana kwamba ni watu ambao wanataka kufanya uwekezaji mkubwa kwenye soka la wanawake. Na hata ukiangalia pengine ndo timu zilizoanzishwa mapema katika hizi timu kongwe kati ya Simba na Yanga. Ilianzishwa mapema na wakaonyesha jitihada za makusudi kwamba tunataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa hicho ambacho kimetokea, jitihada zao kwa uwekezaji wao leo hii unawalipa. Na hata ukiangalia Simba wana wachezaji wao wanaishi vizuri. Yaani ninavyosema kuishi vizuri na treatment, mshahara, signing fee na baadhi ya vitu vingine. Tofauti na baadhi ya timu nyingi sana zinazosimama katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi, wanachokipitia sasa hivi ni matunda kile ambacho walikuwa wamekifanya wakati wanawekeza tangu day one, siku ambayo pia walipata walezi, wakapata na wafadhili, naweza kusema hivyo, wakapata watu ambao walikuwa wanawagusa Simba Queens katika kila maeneo muhimu ambao wanakuwa wanakanyaga. Simba amechukua bingwa wa ligi kuu mara 3 mfululizo. Sio kwa bahati mbaya. Angalia aina majina ambayo wanaleta wachezaji mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Kuna Nigeria, kuna Wagana, kuna Wakenya. Maana yake ni kwamba ili ushindane na bingwa wa Kenya,
Inasemekana amegomea klabu ya Simba baada ya kuona nafasi amepoteza, lakini pia hatendei vile inavyostahili, akijiamini yeye ana nafasi ya kuanza. Kwako mchambuzi mwandamizi kwenye soka, niambie katika tafasiri ya kitendo hicho kwenye klabu ya Simba kinatoa picha gani? Kweli Joash Onyango anatakiwa kufanywa hivyo?
Toa neno uandamizi, lakini kuhusiana na neno Joash Onyango, mchezaji Joash Onyango ni miongoni mwa wachezaji ambao ni kweli, lakini mimi siwezi kuwa mwandamizi.
Uko serious na maisha unajua. Twende.
Joash Onyango kutaka kuondoka ndani ya Simba ni jambo ambalo yeye kama mchezaji anaiangalia biashara yake, ila binafsi muone kama amepoteza nafasi kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu Simba ina wachezaji wengi na wamesajili Mohamed Ouattara, wamesajili yupo Kennedy Juma, lakini ameondoka wao. Maana yake nafasi ya wao imechukuliwa na Mohamed Ouattara. Kikosi ni kile kile.
Na Mohamed leo akachukua nafasi mpaka ya Onyango kikosini.
Twende. Sasa unapomwangalia Joash Onyango, ni wachezaji ambao wa kigeni ambao wako kibiashara. Na kwa hiyo ni timu yako. Priority yangu mimi nicheze. Nikicheza manake nitakuwa na ile physique, labda nitakuwa na hali ya kujiamini kila leo, ili hata kama naondoka kwako na kwenda sehemu nyingine, nipo katika ubora wangu ule ule. Ukiangalia Joash Onyango kwenye kikosi cha Simba ana nafasi ya kucheza kwa sababu kuna ligi ya mabingwa, kuna kombe la shirikisho la Azam Sports, sio? Kuna ligi kuu, kuna mapinduzi. Ipo siku itafika au kuna wakati utafika mwalimu anahitaji huduma ya Joash Onyango. Lakini sio tu hivyo, mwalimu anaweza tu akavunja ama akaamua kuondoa, kumchukua Ouattara kama sehemu ya ambayo anaweza kucheza katika eneo la kiungo wa chini, akampandisha juu na Joash akapata nafasi kama kawaida. Lakini sio tu hivyo, inaweza katokea pacha mpya kati ya yeye na Mohamed Ouattara. Lakini sio tu hivyo, mwalimu ana mwaka mmoja Aende nusu finali ligi ya mabingwa, achukue bingwa wa ligi kuu, achukue pia kombe la Mapinduzi, achukue FA. Anachokifanya ni kuchukua baadhi ya nyota ambao yeye anawafahamu na ameshawahi kufanya nao kazi. Mohamed Ouattara amefanya naye kazi. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao anatamani kutengeneza mazingira ya uharaka kuadapt katika eneo la kiulinzi kufanya naye kazi ni Mohamed Ouattara. Kwa hiyo ni jambo ambalo akipata kile anachokihitaji katika hatua za mwanzo, katika hizi mechi za kwanza, anaweza akawa anampa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi ninachokiamini ni kwamba Joash Onyango anayo nafasi kubwa ya kucheza, ni swala la muda. Kuna mechi 38, sio? Kwa hiyo nafasi ipo, maamuzi mengi yanaweza yakatokea na akapata nafasi. Unamwona Kennedy Juma miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza mpira wakiwa benchi na akiingia kiwango chake kipo vile vile. Kwa hiyo inawezekana akawa anauoga kwamba umri wangu sasa hivi natakiwa kupata nafasi ya kucheza nikaendelea kupata malisho, lakini kama acheze maana yake kiwango kitapungua. Kwa hiyo ni hali ambayo ya kibiashara kwangu mimi, yeye kama mchezaji, kwa sababu mchezaji wa kigeni kutoka Kenya kaja Tanzania kutafuta ugali.
Wanasema mechi ya Yanga na fainali ilikutoka 3-3. Mechi ya wiki ya Mwananchi Yanga alikufa 2-2. Mechi ya mtani ilisha 2-1. Mechi ya kwanza ya ligi Yanga alishinda 2-1. Yanga aliruhusu goli 3 fainali ya FA, aliruhusu goli 2 kwenye wiki ya Mwananchi, aliruhusu goli 1 kwenye ngao ya jamii na aliruhusu goli 1 akiwa Arusha, magoli takribani 7. Wanaamini Joash Onyango anataka kumove upande wa pili kwenda kuongeza ubora kwenye nafasi ya ulinzi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Wewe unaona nini mchambuzi, kama kweli Joash akielekea Yanga?
Hiyo story kwangu kwanza ni mpya, naisikia kwako.
Ndio nakupa hapa kupitia Kidani Stars.
Sawa, lakini
Yanazungumzwa huko mitandaoni kwamba inawezekana akamove upande wa pili, maana akaanza kuweka mgomo ya kugomea mazoezi.
Yanga wachezaji wengi sana. Wachezaji wengi katika eneo la katikati. Wana Ibrahim Bacca ambaye kumtumia hawajamtumia kutoka visiwani Zanzibar. Wana Ninja nadhani bado yupo. Wana Dickson Job, wana Mwamnyeto. Kwa hiyo nafasi ya Joash iko wapi?
Kwa Joash haipo nafasi yake Yanga.
Yaani kama wanamchukua wataamua tu labda kufanya ukatili ama kumridhisha, lakini kama ni hivyo, wampe nafasi jana Tanzania Ibrahim Bacca acheze, azime tumuone. Wampe nafasi Ninja acheze.
Masuala ile experience ya Joash, exposure Joash kwenye mashindano ya kimataifa.
Ninja
MVP wa Kenya kaja huyo.
amecheza LA Galaxy Marekani.
Na Zlatan Ibrahimovic.
Amecheza na Zlatan Ibrahimovic. Experience gani unaitaka kaka?
Kwa maana yake kwamba sio rahisi kumuona kitu Jangwani.
Sisemi kama sio rahisi, inawezekana, lakini naomba nimeze tu.
Lakini si za Manzoki. Mara Simba, mara Simba mnasikia China, mara China wanasema wao watarudi huku, lakini pia kwa juu Simba tena wasahau. Wewe ukiangalia Simba wana Dejan Djordjevic, wana Boko, wana Habibu Kyombo, si ndio? Wana Moses Philip na Cholo eneo. Lakini bado anazungumzwa Moses na ni Cesar Manzoki. Unafikiri bado walionao kwenye nafasi ya ushambulizi hawakidhi, hawatoshi uhitaji wa klabu ya Simba kiasi kwamba anazungumzwa mtu ambaye kwa nyumba nyingine?
Sio kama watoshi. Simba wanataka matokeo ya papo kwa papo. Yes, kwamba wachezaji wamesajiliwa washinde. Hii ni pressure ambayo iko kwa Simba na Yanga. Sasa akija kama chumvi vile, ukija kwenye mboga sasa hiyo ikolee, unaona sema vitu vimekuwa vitamu. Sasa kitu ambacho Dejan amejiunga na timu na Simba ile siku ambayo Simba wanarudi kutoka Misri na yeye yu kuja kujiunga na timu, hakupata nafasi ya kufanya mazoezi. Na miongoni mwa vitu ambavyo nimpenda kuhusu yeye, anasema yeye hana mashaka na uwezo wake. Maana kama anajiamini anachokifanya ni kitu sahihi au ana uwezo wa kufunga pengine kwenye ligi yetu kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao. Sisi hatujawahi kumuona Dejan. Lakini sitaki kuamini kwenye masuala ambayo anasema baadhi ya wachambuzi kwamba movement zake sio nini. Lakini unamwangalia mchezaji ambavyo akiwa na mpira anafanya maamuzi yake. Ninachoamini mimi Dejan, namna ambavyo anatakiwa kucheza ndani ya Simba ni swala la yeye kufanya mazoezi na wachezaji wenzake, sababu anaonekana si mchezaji ambaye anasubiria katika eneo moja, nipe pasi nisubiri mpira mpaka wewe uje nikupe tena. Mtu ambaye ukimpa mpira anatoa pasi, anakimbia kwenye nafasi, kitu ambacho nyota wengi wa Simba katika hizi mechi mbili ambazo wamecheza pengine wameshindwa kumpa nafasi au wameshindwa kuelewa kile ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo interview is finished.
Dereva.
Thank